Ya kupima ili eneo ili kujua kwa nini kunatokea tetemeko mara kwa mara.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na hii ni Advance TV, Advance Television. Tulikuja kwenye wilaya ya Temeke, kitongoji cha Nyambwela, na tumekutana na mwenyekiti wetu Mussa Bakari Mussa. Ametueleza ambayo yuko nayo na matatizo aliyokuwa nayo. Yaani mtu kaingia kwenye uongozi na akakutana na matatizo na anaonesha kiasi gani anaweza akapambania kuhusu wananchi wake bila ya kujali, bila kupoteza muda. Anasema ataanza hatua moja mpaka nyingine kwenda kuwaambia watu ambao wanahusika na hili. Mama, unawaona wananchi wako, umemuona kijana wako anapambana kwa ajili ya wananchi wenu, ukiweka kulia na kushoto pembeni, lakini wananchi hawa wanahitaji kusaidiwa. Tunaomba utusikilize kwenye hilo. Naam, bado tupo hapa hapa kwenye kitongoji ama mtaa wa Nyambwela. Baada ya kuongea na mwenyekiti wa serikali za mitaa, sasa tunaenda na wahusika wa tatizo hili. Wale ni wananchi kabisa ambao wanaishi hapa. Tumepata kukutana na mama mmoja ambaye kaathirika na tatizo hili moja kwa moja. Tutapata kujua lini na siku gani tatizo hili limetokea na atatutambulisha majina yake kwa ujumla. Mama, habari?
Salama.
Pole na matatizo.
Asante.
Pole sana mama.
Asante.
Ehe, siku gani ambayo tatizo hili limetokea na kiongozi gani ambaye mpaka sasa anajua na amekuja katika mtaa huu wenu?
Hili tatizo lilitokea kuanzia 2023 mwezi wa 11 tarehe kama tarehe 27 mpaka tarehe 30 nyumba zilikuwa zinabomoka. Alikuja mwenyekiti wa mtaa, akaja na diwani, lakini alikuja kututembelea na kutupa pole tu. Hakuna msaada wowote uliotokea mpaka sasa hivi.
Ina maana diwani tokea alivyokuja mpaka leo hii alishakuja tena ama hakuja tena mpaka leo?
Mpaka leo hii hatujawahi kumuona diwani.
Na changamoto gani zingine ambazo zinawakuta tokea yawatokee majanga haya?
Changamoto zipo, sehemu ya kulala shida, majumba tunayoishi ni matatizo kwa watoto. Yaani mvua zikinyesha, kama nyumba yangu ilivyo, mvua zikinyesha.
Mama, nyumba yako ilikuwa ina ukubwa ama ilikuwa na vyumba vingapi? Nyumba yako kama nyumba yako.
Nyumba yangu ilikuwa na vyumba vitatu, chumba na sebule moja na vyumba viwili.
Sawa. Sasa kwenye hili, je, huyu mwenyekiti wa sasa mnao ushirikiano naye? Na je, tokea aanze kuongoza alishakuja kuwatembelea na kujua namna gani atawasaidia ama kuongea na nyinyi wananchi wake?
Ndiyo, tunashukuru Mungu, huyu mwenyekiti wa sasa anakuja kila wakati kututembelea, analeta vyombo vya habari vya kila aina. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, angalau yeye anatutia moyo kwamba ipo siku watatuona.
Sawa mama, mimi nikupe pole sana katika tatizo hilo. Najua ni mitihani katika maisha, lakini pia ulikuwa una jambo gani lengine ama kitu gani wewe ungeweza kuomba serikali itakaposikia sauti hii ya kwako wewe, kitu gani unaweza ukaomba wewe kama wewe ama ukawawakilisha na wananchi wenzio wa hapa?
Cha kwanza ningeomba hii ardhi ije ipimwe kama kuna uwezo wa kujenga tena au vipi. Hicho ndo cha kwanza. And then kingine kama basi tuna sehemu nyingine kama ya kujenga, waje watusaidie hata kiasi kidogo, watujengee angalau hata vyumba viwili tuweze kuishi na watoto wetu.
Je, kama serikali watakuja watasema tuwahamishe hapa na tuwape sehemu zingine, mtakubali kwenda?
Tutakubali.
Maana sasa hivi hii eneo tulilopo ni eneo hatarishi. Kuna sehemu nyingine panadidimia, ukipita bado kuna maji. Kwa hiyo sio sehemu nzuri.
Kwa hiyo unahakikisha hii sehemu ni sio kwa sababu ya masika, ni tetemeko la ardhi.
Ndiyo, sio sehemu ya masika, na sasa hivi mvua hazinyeshi, lakini kuna sehemu nyingine ukipita ni maji matupu.
Basi si tunakushukuru sana mama kwa muda wako. E bwana, hii ni Advance TV, Advance Television, na mimi ni host wako Binban Woza. Katika kuzunguka bado tupo katika kitongoji cha Nyambwela. Nimekutana na mwananchi na mjumbe rida wa mtaa huu ambaye katika kamati ya serikali ya mtaa yupo. Tupo na mjumbe, atajitambulisha yeye ni nani na ana muda gani kwenye mji huu na changamoto za aina gani ambazo zimempata katika mji huu. Naam mama.
Asante. Kwa jina naitwa Silvia Matayo. Mimi ni katibu wa kamati ya maafa katika ofisi ya serikali ya mtaa ya Nyambwela, lakini ambayo tumechaguliwa tuna kama miezi mitatu minne, lakini mimi ni mkazi zaidi ya miaka 10 katika mtaa huu wa Nyambwela. Changamoto hii ilivyotokea ni kabla sijaingia katika kamati hii ya maafa, lakini kwa kuwa mimi mkazi wa maeneo ya hapa, pia ni kiongozi wa chama, tulikuja eneo hii tukakutana na wakazi wa hapa wakilalamika tukio lilivyotokea, lakini tulijitahidi kupaza sauti zetu tukiomba wawasaidie hawa wakazi, kwa kuwa mpaka hivi sasa hawajui hatima yao ni nini, lakini pia ili tatizo limetokea hawajui chanzo ni kitu gani. Kwa hiyo hili tukio ni endelevu au la. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia, tunazidi kupaza sauti, wawafikirie wananchi hawa ni jinsi gani watawasaidia. Maanake ili tatizo sio kama limetokea kusema walishawahi kupima akasema kuna maafa haya na wao wakajenga. Hapana, wao wamejenga na li tatizo limewakuta.
Kwa hiyo hapa unataka kuniambia madam, ni ulikuwa mji wenye kupendeza na watu walikuwa wanaishi kwa furaha zote, na ghafla limekuja kutokea swala hili.
Naam, ilikuwa ni mji ambao watu walikuwa wanaishi kwa furaha na familia zao, na hawa walikuwa ni miongoni mwa wananchi katika serikali hii ya mtaa huu. Pia tulikuwa tunachokiomba kitu kimoja, kwa kuwa mama anachangia magoli katika mchango huu anaotoa kwenye magoli, ingekuwa ni mchango mkubwa sana, angekuja kuwasaidia wakazi wa hapa, kwa kuwa ni wananchi wake na wapiga kura wake, na hawakutarajia tukio hili kama litawatokea.
Madam anasema mama anachangia magoli, basi katika magoli atakayofunga Simba, manake ndo kabakia kwenye klabu bingwa, basi tunaomba Simba ashinde magoli matatu, zina maana zitoke milioni 30 wapate kuchangiwa wananchi waliopata maafa haya. Ina maana wadau wote wanatakiwa waje wauone mtaa huu wa Nyambwela, wadau wa kiserikali, wadau wa makampuni, maana kutakuwa hata kuna malazi ya mbalimbali ya kuambukiza na ya kulipuka yanatokea kutokana na tatizo hili. Bado tupo katika mtaa wa Nyambwela, endelea kutuangalia, endelea kutusikiliza. Hii ni Advance TV na mimi ni host wako Binban. Bado tupo tunawatafuta wananchi wa aina mbalimbali. Asante madam kwa muda wako.
Asante sana.
Tunashukuru. Naam, hapa nyuma yangu unapopaona sio Tandika Mabatini, ukayaona mabati ukajua Tandika Mabatini. Huu ni mtaa wa Nyambwela na hii ni nyumba ambayo ilikuwa kubwa kama hekalu katika mtaa huu. E bwana, tumepata kuongea na wananchi mbalimbali na wamesema kero zao zilizowakuta baada ya kupata shida hii. Bwana, hii ni Advance TV, Advance Television. Kipindi ni Kigogo cha Bucha. Hatuchoki na wala hatujisikii uvivu. Na mimi ni host wako Binban Woza. Mpaka siku nyingine tutaonana.
Advance TV, Kigogo cha Bucha.